Kijana, inabidi ubadilike haraka sana, kwani hatutasita kukuadhibu pindi inapotokea tu umefanya fyongo.
Naona vitisho vimezidi sana hapa. Sitaki shule.
Eh? Unasemaje?
Sitaki shule. Nimekuletea chakula mke wangu.
Wow. Asante sana mume wangu. Ningekupiga busu lakini sina.
Unanikejeli sio?
Kwa nini tena? Hapana. Nakiri umejitahidi sana kuwa naye karibu. Upendo ulionyesha kwa Chambuli sijawahi kuona kwangu. Au kwa kuwa tajiri.
Ukipenda vinavyozaa matunda mema. Ungeweza kuwa hivi na mwanao Mpelule angepona. Leo tungekuwa tunasubiri matunda mema kutoka kwake. Hebu fikiri tunasubiri nini sasa kama sio daraja zero, kama sio ukimwi, kama sio mjukuu asiokuwa na baba, au vyote kwa pamoja? Ukweli sitaki kumuona humu ndani.
Mbona unaongelea laana zaidi bila kujua tunamsaidia vipi mtoto?
Unadhani unaweza kumkunja?
Inawezekana.
Utamvunja. Kwa Mpelule tumeteleza na tumeanguka kabisa. Ni afadhali fedheha ya siku moja kuliko lawama ya kila siku.
Unanipigia kelele.
Fungua mlango bwana, maneno mengine ya kuongelea ndani. Wewe vipi?
Haraka hiyo ya nini? Si ungerudi toka jana? Simu yako sikuielewa, pia sikukuelewa. Huwezi kunilazimisha kukubaliana na jambo nisilolipenda. Nimeshakukataza sana kumhangaikia mtu mwenye ndugu zake pia mwenye mke. Wanaofaidi mali zake wamekaa pembeni. Wewe mwenzangu ndo unajitahidi kuitafuta pepo eh?
Moyo wako sio moyo wangu, fikra zako sio fikra zangu. Mimi ni mume, wewe mke. Kila kitu ndani ya familia huanzia kichwani kuja kwenye kiwiliwili.
Ukweli huo ulikuwa zamani. Sio siku hizi wanaume hamsikilizi ushauri wa wake zenu. Mmekuwa mkifanya mambo ya ajabu kama haya.
Kuokoa maisha ya Chambuli ni jukumu langu binafsi, linachochewa na hisia zangu mwenyewe. Sasa we niache. Kama itakuwa hasara ni yangu, na ikiwa faida ni yetu sote.
Hakuna faida hapo. Nategemea usumbufu tu kwa sababu wewe ni mume wangu.
Tunda. Tunda. Tunda, umelala. Unajua Chambuli yupo wapi?
Yuko odini.
Hayupo. Haya, yuko wapi?
Dokta, mimi sijui alipo.
Unajua unawajibika kwa hilo?
Mimi sina makosa, walinzi tu watawajibika.
Wote tunawajibika. Unajua kuwa Chambuli ana kesi ya kujibu kutokana na tukio la kutaka kuuawa, na yuko chini ya uangalizi wetu mpaka apone. Kupotea kwake ni kesi kwetu, hivyo huwezi kukwepa.
Sawa sawa. Unakaribishwa Nandi katika shule yetu, na ni imani yetu ya kwamba utakuwa ni kijana wa mfano mzuri kwa wenzako.
Nitajitahidi mwalimu, lakini kama binadamu nahitaji niyazoee mazingira kwanza.
Mazingira hapa ni rafiki sana kwa kujisomea na kitaaluma. Ni juhudi zako tu.
Juhudi zangu zinategemea walimu wenyewe, maana walimu wengine ovyo kabisa.
Ovyo. Bisomoe, kwa nini umemhamisha huko shule alikotokea?
Sababu kubwa ya kwanza ni umbali. Pili, kuna walimu walikuwa wanamchukia sana.
Hicho tu ndio kikakufanya umhamishe?
Kwa kifupi ndivyo ilivyo. Niliona isiwe tabu.
Sasa ikiwa yeye ndio anawatia hasira walimu, huoni kama itakuwa ni tatizo kwetu?
Hapana, unavyomwona mkimya ndivyo hivyo hivyo.
Na matendo yake je?
Maana nimemsikia hapa. Maneno yake yanawasha masikioni kama pilipili. Na hisi Nandi ni tatizo.
Mimi sina matatizo, ila watu wengi hushindwa kunielewa misimamo yangu.
Wewe kijana mdogo, ni misimamo ipi ambayo unataka watu wazima wakuelewe? Okay, tutakupokea. Lakini tutakulea kufuata taratibu za shule hii. Sio hivyo unavyotaka wewe. Sawa?
Uwe na adabu kwa wakubwa. Mwalimu akivunja nidhamu ya shule mfukuzeni.
Kabla ya kumfukuza kwanza, tutajitahidi kumrekebisha tabia. Endapo tutashindwa, basi tutakupa taarifa.
Nashukuru mwalimu kwa msaada wako.
Wewe simesikia unaogopa viboko wewe? Kwa jinsi nilivyokuona leo, basi utavikoga. Subirini kwanza. Ya, niwaitie mwalimu wa darasa awaelekeze zaidi. Sawa.
Roida, njoo haraka.
Ah,
Ni wewe ulikuwepo usiku mzima.
ndio.
Sawa. Kuna mgonjwa haonekani wodini. Nipe taarifa. Nini kimetokea?
Hakuna kilichotokea. Mimi sijui kitu.
Ulilala au ulikuwa umetoka? Mgonjwa ametoroka. Sasa jiandae kwenda kujieleza polisi.
Nijiandae nini? Mimi sijamuona alikokwenda. Kama kaenda nyumbani kwake je? Una tatizo gani?
Swali hilo, jiandae kwenda kujieleza polisi.
Habari za kazi mwalimu.
Nzuri.
Nandi, kwa nini hausalimii?
Samahani, naona akili yangu inacheza cheza.
Mwalimu, huyu mtoto anaitwa Nandi na huyu hapa ni mzazi wake. Wamekuja wanataka kujiunga katika shule yetu. Kwa hiyo ondoka nao, nenda kawapatie fomu ya kujiunga hapa shuleni.
Sawa mkuu. Ah, twendeni.
Nyukama.
Ndiyo.
Ruti,
Abe.
nimefika.
Shikamoo bosi.
Maraba.
Karibu.
Asante. Njoo. Naomba umpigie simu yule mwandishi wa habari. Umwambie mchana wa leo tukutane hotelini. Blue Land Hotel. Mpe muda, maana sitaki tuwasiliane kwa simu yangu.
Afadhali nitakuwa nimeepukana naye.
Lakini sijana mwenzio yule.
Mwanaume mwenye mkono mwepesi na mimi mbali mbali.
Sawa. Basi nitakampigie. Halo. Mbona unakata simu?
Mkikamilisha utaratibu anaweza kuanza masomo. Na inabidi atuletee madaftari yake shule aliyotoka ili tuone tunaweza tukamsaidiaje.
Si unayo madaftari yako? Umeacha wapi?
Nimewachia rafiki zangu.
Jana inabidi ubadilike haraka sana, kwani hatutasita kukuadhibu pindi inapotokea tu umefanya fyongo.
Naona vitisho vimezidi sana hapa. Sitaki shule.
Eh? Unasemaje?
Sitaki shule.
Hutaki kubadilika eh?
Nichukulie kama kaka yako. Mpelule. Una matatizo gani?
Mi sina matatizo.
Nielewe. Nataka tuzungumze kirafiki zaidi. Inawezekana shule ni kikwazo kwako au wazazi wako ama mimi. Nahitaji nikusaidie uwe binti unaifanya vizuri katika masomo yako,
Labda mi sijijui. Nisaidie wewe, unanionaje?
na kuona una matatizo makubwa yanayoharibu usichana wako.
Mwalimu, mamangu ni mama ushauri, tena professional, na hajawahi kuniambia kitu kama hicho. Nahisi kama unamchukulia maisha mabaya.
Kama mama yako akwambii udhaifu wako kwa maneno, basi nitakurekebisha kwa adhabu mbalimbali vikiwemo viboko. Nataka nikuone kesho ukiwa na begi lako la madaftari. Usipotii na kunyeshea mvua ya bakora mwilini mwako. Twende kwa mkuu akakuone.
Samahani, subiri kidogo.
Kuna tatizo gani?
Hawajaniambia chochote, ila Chambuli hayupo wodini.
Watakuwa wamehifadhi wapi?
Sijui au wamemhamisha wodi.
Sina hakika, lakini yote mawili yanawezekana. Sijali.
Linda, unajua alikotorokea Chambuli.
Jana umenizuia nisiingie kazini. Mgonjwa kapotea usiku. Bado unanishtumu. Nimekukosea nini?
Tuna mashaka makubwa sana na wewe kwa matukio yanayoendelea kutokea hapa hospitalini. Na usiposema ukweli hapa, utasemea kituo cha polisi.
Nikikaa kimya unasema nakudharau. Sasa kwa kauli hizo mimi nikujibu nini?
Maneno yangu yanakukera kwa sababu unaoyang'ang'ania yananikera. Hivyo sitamani uishie hapa.
Wewe ni kijana mdogo bado, unahitaji mahusiano na watu, sio uadui na watu. Unalifahamu hilo? Sasa kwa nini unataka kuniandika vibaya?